Passing chord kadhaa katika key ya F sharp. Progression yetu ni moja, nne, moja, alafu tano. Okay, nikitaka kwenda kwenye nne nitatumia chords za moja, mbili, tatu, alafu then nafika kwenye ngapi? Kwenye nne. Kwa itakuwa hivi hapo hapo, naingia moja kwa moja kwenye ngapi? Kwenye nne. Sawa. Passing chord nyingine ya kunipeleka kwenye nne, naweza mkono wangu wa kushoto nikashika hivyo hivyo halafu ila huku nashika hivi hapa. Nitakapofika hapa kwenye tatu, mkono wangu wa kulia nitashika hapa, ambayo hapa ni hii hapa ni E, alafu G, alafu A sharp, alafu na C sharp hapa, kwa itakuwa alafu ndio naingia kwenye ngapi? Kwenye nne. Hiyo ni passing chord nyingine. Passing chord nyingine ninaweza nikatumia tano, mkono wangu wa kulia nikashika tano, lakini huku nikashika A sharp. Hii itanisaidia kuingia vile vile kwenye nne. Hapo hiyo vile vile itanisaidia kuingia kwenye nne. Hii itanisaidia kuingia kwenye nne. Okay, hiyo ni passing chord mojawapo. Passing chord nyingine ni naweza kutumia sita. Mkono wangu wa kushoto nashika hizi D sharp, nashika D sharp, lakini huku nitashika D sharp, F sharp, alafu na A sharp. Kwa hiyo itakuwa kwa mfano nimetokea kwenye moja, hii inanisaidia kuingia kwenye nne namna hii, namna hii hapo. Hiyo ni passing chord ya kunipeleka kwenye nne, nimetumia sita. Okay, passing chord nyingine ya kunipeleka kwenye nne naweza nikatumia kodi hapa, passing chord hapa ambapo nitashika C sharp, nitashika E na nitashika G sharp. Kwa hii hapa, kwa itakuwa okay, namna hii hapa. Hiyo ni passing chord nyingine. Okay, passing chord nyingine ya mwisho kwa leo, zipo nyingi tulio tutajifunza passing chord nyingine ya mwisho kabisa ya kukufikisha kwenye nne. Naweza nikatumia hii hapa. Okay, kwa hiyo itakuwa hii nimeshikaje? Hii nimeshika C sharp, F alafu na A sharp. Okay, alafu nikaja nikashika hii hapa ambayo ni nini? Hapa ni C, alafu hii hapa ni E, alafu hii hapa ni A. Kwa hiyo hiyo ni passing chord ya kunipeleka kwenye nne. Okay, sasa tuangalie hapa kwa mfano. Sasa umeshafika kwenye nne, unataka kurudi kwenye moja. Kumbuka progression yetu ni moja, nne, moja, tano. Kwa umeshafika hapa kwenye nne, unataka kurudi kwenye moja. Passing chord ya kutumia ni hapa. Unaweza ukatumia hii hapa. Unaweza ukashika hivi au ukashika namna hii hapa. Hii hapa nimeshika B, nimeshika D, alafu nimeshika na G sharp. Au naweza nikashika namna hii, sawa tu. Sawa tu. Kwa hiyo itakuwa niko hapa kwenye nne, nataka kurudi kwenye moja, kwa itakuwa au okay, sawa. Hiyo ni passing chord ya kunipeleka kwenye moja. Okay, nikiwa nimetokea kwenye ngapi? Kwenye nne. Okay, sawa. Kwa mfano niko sasa kwenye moja, niko hapa sasa kwenye moja, nataka kwenda kwenye tano. Nataka kwenda kwenye tano, ndo namaliza mzunguko wangu hapa, namalizia kwenye tano. Okay, sasa nafanyaje? Passing chord za kutumia ni hizi hapa. Naweza nikatumia sita. Ehe, kwa mfano hapa. Ehe, naweza nikatumia sita kama mlivyoona. Okay, itakuwa ehe, hiyo ni Passing chord mojawapo. Lakini passing chord nyingine ya kunipeleka kwenye tano, naweza nikashika mbili, alafu namna hii nimeshika mbili hapa. Huku nimeshika, huku mkono wangu wa kulia nashika B, alafu nashika D sharp na nimeshika na G sharp, alafu huku nimeshika tu G sharp. Okay, kwa hiyo itakuwa alafu namna hii hapa. Au ninaweza mkono wangu wa kushoto nikashika G sharp, lakini huku nikashika C, alafu D sharp, alafu na G sharp hivi. Kwa hiyo alafu naingia kwenye tano. Hiyo ni passing chord ya kunipeleka kwenye tano. Lakini passing chord nyingine ya kunipeleka kwenye tano unaweza ukatumia ni kama grace note hii hapa. Okay. Hiyo nayo inanipeleka kwenye tano. Okay. Namna hii hapa. Sasa nimeshafika kwenye tano, maanake mzunguko wangu labda wimbo wangu tunaishia hapa. Okay, nataka kurudi kwenye moja, niendelee na progression yangu kama kawaida, niendelee na mzunguko wangu kama kawaida. Basi ninaweza nikatumia passing chord hapa. Niko kwenye tano, nataka kurudi kwenye moja, naweza nikatumia passing chord hapa. Hii nimeshikaje? Nimeshika hii hapa. Hapa nimeshika C, nikashika E, nikashika na G sharp. Halafu hapa nimeshika B, B, nikashika C sharp, nikashika na F. Halafu then naingia kwenye moja, okay? Hii hapo. Hiyo ni passing chord mojawapo nikiwa nimetoka kwenye tano. Okay. Passing chord nyingine nikiwa nimetoka kwenye tano, naweza niko hapa kwenye tano, nataka kwenda kwenye moja, nataka kwenda kwenye moja. Basi upande huu naweza nikashika tano kwenye higher octave, alafu then na combine na B, alafu then naingia kwenye moja. Okay, hiyo ni passing chord nyingine. Ehe. Okay, hiyo ni passing chord ya kunipeleka kwenye moja nikiwa nimetoka kwenye tano. Lakini passing chord nyingine ya kunipeleka kwenye moja nikiwa nimetokea kwenye tano, naweza nikashika B na combine B, B, A, kwa maana B moja tano, alafu narudi kwenye moja. Ehe. Au naweza nikaipiga kwa mfumo huu. Sawa tu. Sawa tu. Okay, hizo ni passing chord za kunipeleka kwenye moja nikiwa nimetoka kwenye tano. Au naweza nikiwa kwenye tano naweza nikatumia hii hapa. Alafu nakumbuka hii tuliitumia wakati tunatoka kwenye nne tunaenda kwenye moja. Hii hapo. Sawa. Hizo ndo passing chord za baadhi ya passing chord kwenye key ya F sharp. Okay. Asante sana. Kwa hiyo asante sana kwa kuangalia. Usisahau kusubscribe ili uweze